Démocratie fo ezala ya solo.
Ballon d'Or Thibaut Apula. Kajos Mafolo Kasinzi.
Liberté ya bato respecte.
Bruce Mpanye.
Didier Pereira. Nase. Nase.
Tutu Roba.
Nase. Tuma. Nase. Tout le monde nase.
Aimé Isalo.
Biso tout nase. Nase.
Sam Pengo Mbei leader.
Nase. Daya Shop. Et Volcan Kisukisa Limbuta. Papa mobimba ye, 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 papa mobimba.
Rock Taranko.
Alobaka te, anyataka tro, akokaka te. Sukuma.
Chuma.
Anyataka tro, alelaka tro, alingaka tro. Sukuma ye.
Yves Dembela.
Chuma, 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 chuma. Alelaka tro, alingaka tro, akokaka te. Yamba ye. Sa.
Honoré La Sanza.
Bukakingo. Toseka moke. Twage selfie. Egodide. Egodide.
Lodicia.
Egodide. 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 Egodide.
Kati Ekila.
Del Pirlo. Rolls. Tala nyama. Bina nyama. Ndala nyama.
Msafara uko hapo nje. Kwa hakika ni msafara mzito mzuri. Tujiandae, wanaweza wakaja na mizigo, basi tujiandae kuwapokea. Vigelegele wapendwa, wageni ndio hao. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Karibuni, karibuni wageni wetu. Wekeni sehemu fulani hapa jirani. Karibuni wageni wetu, karibuni. Vigelegele wanashuru. Karibuni, karibuni wageni wetu. Basi kwa mila na desturi za watu wa Ruvuma tunaijua. Wapi mikono kwa style ya sasa hivi mnaijua. Hata mkifanya hivi inatosha. Studio waongoze tafadhali. Safi kabisa.
Karibuni wageni jamani, karibuni wageni jamani, poleni kwa safari jamani, poleni kwa safari jamani, karibuni wageni jamani, karibuni wageni jamani, poleni kwa safari.
Naomba sasa tuwapige vigelegele au turudi tena tukakae. Kaeni wazazi wenzetu studio sasa, wapeleke wazazi waende wakapumzike.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hako ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. Ngoja tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mkuu, Mungu wetu ketie mahali palipoinuliwa, patakatifu patakatifu Bwana. Tuseme nini Mungu wetu uliye hai? Hakika tuna kila sababu ya kurudi mbele zako Bwana Yesu. Tukisema asante Mungu, asante kwa wema na uweza wako Bwana. Asante kwa ukuu wako Kristo Yesu ambaye hatimaye hakika Bwana siku ya leo ameweza kufikia siku ya mahali hapo Bwana. Baba, tunakushukuru tukisema asante. Tunajua wazi kwamba ni wewe tu Mungu wa mbinguni ambaye ulikuwepo kuanzisha jambo hili Bwana, hata hatimaye Bwana tunajua wazi kwamba wakati wote utaweza kutimia Mungu. Baba, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa yote katika jina la Yesu. Na zaidi sana Bwana, tunakabidhi sherehe mikononi mwako Mungu. Siku ya leo ni siku ya mahari, mfalme wa falme. Tunaukaribisha uwepo wako Bwana ukapate kuonekana mahali hapa Bwana. Uwepo wako Mungu ukapate kutamalaki mahali hapa Bwana. Tunakuomba Bwana Yesu, tuanze pamoja na wewe na tuweze kumaliza pamoja na wewe kwa ajili ya jina lako na utukufu wako katika jina la Yesu. Tunaliinua na kulibariki jina lako tukisema asante. Tunajua wazi kwamba hakika Mungu hutatuacha wala hutatupungukia. Tutaanza pamoja nawe na kumaliza pamoja nawe, wote tuseme amen.
Ya furaha au ya huzuni? Sasa wenzangu, mziki ukikugusa unachezea kwenye kiti au unasubiri tamko la MC? Mimi
Nikapiga kelele hofu kuu ikanisonga, ukataka nijipe moyo nisihofu kitu kamwe.
adhima yao ya siku ya leo ni nini? Na baada ya hapo, mshenga mwenzangu Hassan, hebu simama kwanza watu wakuone. Wewe ndio mheshimiwa mbunge upande huo. Ukilitamka hili hadharani halina ubaya kwamba leo umekuja kutusalimia baada ya matatizo ya korona kupungua. Karibu sana, karibu, karibu sana.
Asante sana. Asante, tunashukuru kwa mapokezi mazuri. Kwa hiyo nadhani tuendelee. Asanteni sana kina Nchimbi, tunashukuru tumepokelewa vizuri. Basi mambo mazuri, na ahadi yetu kama tumeitekeleza.
Asante. Anachokisema mshenga mwenzangu ni kwamba ujio wake ni katika mchakato ule ule wa posa, mahari, ndoa. Kwa hiyo leo ni mchakato mmojawapo, si ndio?
Ndio,
Basi washenga pamoja na familia wachache tuingie ndani tukaiongee. Tukimaliza huko tukielewana vizuri
nadhani tutaelewana.
tukimaliza huko basi tutakuja hapa tuselebuke pamoja.
Sawa sawa.
Wakati mambo ya mila na desturi tutakuwa tumeshamaliza.
Sawa sawa, umeeleweka.
Nadhani imeeleweka eh? Lakini tuendelee na mambo ya kama kuna chochote kilichoandaliwa tutaendelea nacho. Asanteni sana. Asante. Kucheza tunawaruhusu jamani, mwenye kujisikia kucheza ruksa.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kusanyiko hili ambalo kwa hakika wewe wajua kusudio lako. Baba, tunakuomba uwe pamoja nasi tangu mwanzo wa mazungumzo haya ya familia mpaka tutakapomaliza. Mungu, nyosha mkono wako ili kila kitu kiende kwa baraka zako. Tunaomba hayo kwa Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amin. Basi
Nashukuru tuliovileta ni mwendelezo. Mimi nayo.
Ukiruka tu mimi na wewe hapa.
Nayo hapa.
Haya, tuendelee.
Mahari ya Margaret Nchimbi. Awali tulisema kutakuwa na beberu. Nadhani mmelipokea beberu.
Hatujalipokea lakini tumeliona.
Hamjalipokea? Mmeliona eh? Haya basi ndio tunawakabidhi rasmi.
Tumeliona. Haya, haya.
Kulikuwa na majembe mawili tumeleta, mapanga mawili yapo, tutawakabidhi.
Haikuhusu, haikuhusu mzee Nchimbi.
Tumekuja nayo.
Mzee Nchimbi.
Tuko vizuri
Mzee Nchimbi ndio maana umeniweka mimi.
kwamba tuko sawa. Mapanga mawili vitano tumeleta, blanketi mbili,
Ngoja tulia, tulia. Weka. Sasa
mapanga mawili,
mapanga mawili.
vitenge vitano, blanketi mbili, kreti la soda mbili, kreti za bia mbili, kitambaa cha suti. Yote vipo hivyo. Jumla yake 760,000.
Na kingine kwenye list yako kuna nini?
Fedha taslim 1,300,000, lakini hapa mtatuia radhi kidogo.
Ngoja, wewe tunafanya loko.
Tunafanya loko kwanza eh?
Bado.
Haya, haya, haya.
Sio na pressure, sio na pressure. Tuanze kimoja kile ulichojiandaa.
Baada
Hakuna kitu chochote cha kuweka hapa, hata kama ni kanga nini. Tunaomba huyu bwana asinipige changala macho. Nataka kila kitu kilete hapa.
Tandika. Haina kitu.
Dada mkubwa. Haya. Umechelewa lakini umewahi, kitenge kimewahi. Haya, naomba sasa tuanze kimoja kimoja. Beberu umesema liko nje.
liko nje.
Kwa kweli tumeliona, tutakwenda kukabidhiana huko.
Sawa.
Saa hizi sijakabidhiwa, sina.
Sawa.
Sawa sawa mzee mkuu.
Haina tatizo.
Haya. Haya, majembe mawili.
Ndio.
Kwa maana tulisema kila jembe litachukua shilingi 10,000, kwa maana 20,000. Majembe mawili yameletwa.
Kwa kweli
Au hata pressure huna ninavyokuona.
sina hata pressure, niko vizuri.
Hofu yangu sije ukamwanza mkeo huko.
Lakini bahati nzuri au mbaya,
Nikupe nafasi ya kutambulisha.
Nashukuru. Nafikiri hakuna mengi zaidi. Wengi zaidi walishakuja siku ile tulitambuana, lakini naamini kuna sura tena. Huyu mtoto wa mzaa Chema, bahati mbaya mzazi au upande wa mama alitangulia mbele za haki, lakini huyu mtoto mtarajiwa amelelewa na mzazi ambaye ndo mke wa kakangu hapa. Naomba usimame. Pamoja na hivi vile vile binti yangu mtarajiwa hakuzaliwa peke yake, ana kaka zake kwa kifupi. Binti yangu mtarajiwa ana ukoo mpana, amezaliwa katika familia kubwa, ana binamu zake. Vile vile ana makaka zake.
Wengine ambao wa upande wa baba mkubwa na mdogo kama sisi tulivyo. Bila kupoteza muda, mimi mwenyewe nina mke wangu na watoto wangu. Ana dada yake huyu, nafikiri alikuwa jirani sana na Magufuli, ila nafikiri anatarajia wiki mbili tatu zijazo. Kwa kusema hayo sina mengi.
Nirawe. Ndamisi. Ndejeli.
Kwa kusema hayo sina mengi, naomba tuendelee na mengine. Asanteni sana.
Ni baba mdogo wa bwana harusi mtarajiwa. Baba wa bwana harusi mtarajiwa na mama wa bwana harusi mtarajiwa wameshindwa kufika leo hapa, maana wako mbali kidogo. Kwa hiyo wametutuma tuwawakilishe hapa. Mwingine ni baba mdogo wa bwana harusi mtarajiwa, bwana Michael. Huyu ni Michael J Makenya na yule ni Nia J Makenya. Pamoja pia kuna mdogo wa bwana harusi mtarajiwa, naona kuingia yuko na familia nyingine ambayo iko kule Chalinze. Naomba Mshenga Bwana Hassan awatambulishe wale watu walioandamana nao kutoka kule Chalinze. Karibu.
Naitwa Godfrey Nyange, nimefanya kazi mwenzetu na bwana harusi.
Basi kipengele muhimu hicho cha kwanza tumekimaliza.
Kama anamkabidhi mwenzake tupate picha. Ehe. Ehe.
Anataka kuchukua vitu. Bwana huyu bibi mkali huyu. Haya bwana, tayari bwana. Bado picha tu.
Umenipiga changamoto.
Kabla sijamaliza ujumbe wangu
Utakapokuja tunatupa taarifa. Pause kidogo na taarifa hiyo.
Sio. Hii jaba. Lakini nakupokea jaba.
Kwa tuseme zote ni jaba. Haya. 1, 2, 3, 4, 5.
Ongeza tutakuja.
Asante kwa makini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Twende. Sasa pause kidogo.
Kweli beberu nimemuona kanona, na si kwa nini umetafuta rangi nyeupe, si kwa sababu ya amani vipi?
Safi, safi mshenga mwenzangu. Haya, tunaendelea na mablanketi mawili. Kwanza
Hii ni hiyo
hii ni original, hamna kilaka.
blanketi kweli.
Bwana mshenga mwenzangu. Yaani hapa bwana unaweza ukapewa vipande vya mataulo. Ushenga wetu utakuwa hauna nani.
Kilo 10. Shangazi, kilo 10.
Sawa, kunjeni.
Asante sana.
Bia kreti ngapi? Kreti mbili. Haya, hivyo hebu nenda kavicheki. Kreti mbili mbili.
Nani?
Wahaya Wahaya bwana wakiwa kwenye stage hii sasa.
Mambo hadharani.
Kama ni bia kuna ya kuonja. Ya kuonja. Kitambaa cha suruali ya suti nyeusi.
Kizito hicho. Hongera, umejitahidi.
Nchini.
Haya bwana. Hongera sana bwana.
Nimesahau kuwawekea na viatu.
Utasema na mashono sasa.
Mashona viatu unajua tuliongea.
Mashono na viatu tulichelewa, lakini tunamshukuru Mungu. Tuendelee. Una neno lolote lingine?
Babake
Yaani hapo padogo tu nimeshindwa kutuelewa.
mke
Okay, ngoja nikuulize swali mshenga. Nimekusikia kwanza, naomba nikamate kwanza mkono leta. Swali langu litakuja baadaye. Hapo ndo mambo ya mjini haya.
Yeah.
Jamani, nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua milioni yaliyo
Ndani yake
kama magazeti. Fungua
tuone
bwana
ndani yake
nimeona nzito, kumbe makaratasi mengi.
ni muhasibu hapa.
Tuone
Wewe si muhasibu pili, wewe si muhasibu. Sababu hesabu zile zinaleta mkono cha
yaliyo dhahabu nimeikuta, subirini sasa.
Shangweni muhasibu eh? Nani
Tena. Najaziliza.
Unataka kujazizia kabisa?
Ah, kama imekuwa.
Almost lini?
Tutawasiliana. Siwezi kusema specific date, lakini nadhani tutawasiliana.
Unaweza ukapewa masharti makali bana. Hebu sema vizuri.
Si umeniuliza?
Mwanzo nimekusikia huna majibu.
Kabla ya harusi. Kabla ya harusi.
Tuambizane bwana, unajua mimi nadhani mahari tuliowaandikia hawa waheshimiwa, kuna jambo mwenye kumbukumbu, labda mshenga, kuna kitu fulani
Kweli, kabla ya harusi. Naam. Sasa au
tumekisahau, nimekiamza kwamba washenga wetu wamemaliza mahari yote tulioandikia kasoro laki hizi tatu na hizi wanasema leo tu ndo hawana, lakini kabla hata ya kufika altareni siku tutamalizana kwanza, alafu turuhusu ndoa. Hii haina shida, kwa sababu ushahidi huu unatosha kabisa, kwa sababu hatuuziani madukani kwamba andika tupate ushahidi wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo tunaamini sana hilo ulisema, na Mungu awajalie. Suti aliyo kitambaa cha suti alichomletea baba anajisikia vibaya bila kumpata kama hela kidogo tu ya eneo kwa fundi akashone, watakuwa hawajakamilika vizuri. Swala la viatu ni tatizo kidogo. Hata zawadi za viatu siku hizi watu hawatoitoi sana zawadi za viatu, kwa sababu unaweza ukamnunulia kiatu mzee Nchimbi ya kutoka kwa marafiki zetu wale, unavuka barabara tu tayari nusu soli Mchina huyo. Sasa kwa hiyo hiyo ni ameachiwa yeye mwenyewe, lakini wataongeza 20,000, inaweza ikawa sasa hivi au hata baadaye. Sasa hivi wataongeza 20,000. Wanampenda baba yao. Hii wala sio sehemu ya mahari, hebu kamata kabisa. Hii weka mfukoni, weka mfukoni. Hiyo ya fundi hiyo. Kwa hiyo akina Nchimbi kweli wako serious. Tulifikiria mnamtania, nataka kumchezea binti yetu. Nikuulize basi swali la kizushi au na swali la kizushi, una utaratibu wowote wa ndoa? Kwa sababu naona hatua mlioifika ni kubwa sana. Au mshenga wenzangu, umetoa hii alafu unataka unitoroshe binti yangu.
Hapana.
Sasa hilo ndio nataka kusikia.
Utaratibu wa ndoa nadhani tutatoa taarifa mapema tu.
Utaratibu huo upo.
Upo. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi.
Haya, hilo
Tutatoa taarifa kwamba ni lini.
Kwa sababu unajua hili janga la corona kidogo ndio kwa sababu sasa hivi tumenani, ndio unaona hata tumewahi leo kuja kuongea. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi lini.
Natoa taarifa tu. Mimi ni mshenga lakini upande mmoja ni mjomba. Sawa eh?
Sawa.
Mke wangu yule pale. Umeona mzee? Bana mke kaka. Ndio maana mimi nimeingia hapa kama mjomba. Na kwa hadhi zetu tulizonazo, tafadhali tafadhali sana, usije ukachelewesha swala la ndoa. Haya wanasema wazungu wanasema it's between me and you, au sisi na wewe. Lihimize hilo kwa sababu sisi kukaa mahari na binti yenu ni riski vijana wetu wa siku hizi. Na la pili, hasa shetani anavyotutafuta siku hizi, ushawishi unaweza ukaingia kwa kijana wa kiume au kijana au binti yetu. Hili jambo tusilifanyia masiara hata kidogo. Shetani anawinda, hapendi ndoa kama unavyosema dada mkubwa, hapendi ndoa kwa sababu mtategemea kupata kizazi pengine kitamcha Mungu na yeye hapendi. Naam, hebu
Itakuwa muda mfupi sana. Muda mfupi. Muda mfupi.
mimi nitakupigia simu bwana.
Mimi ndo nitaanza kukupigia wewe simu.
Nitakupigia simu.
Kwa hiyo bwana, ile siku ulikuwa unasubiri.
Jamani, hilo sema ni sawa sawa uongo jamani? Kukaa mahari na binti ambaye tayari mahari karibu yote kasoro 300,000 waishamaliza riski, alafu hawasemi lolote ndoa na nini, hiyo kidogo mshenga ndio imenishtua kidogo, imenishtua. Sawa eh? Kwa hiyo naomba kalifanyia
Haina tatizo.
Labda mimi niongezee kidogo kwa taratibu zetu tulizozoea, ukishatoa mahali na pia watu wanaomba utaratibu wa kufunga ndoa.
haraka.
Siku ile ile mnapoomba utaratibu wa kufunga ndoa, na sisi tunaweza kusema hapana, tunaomba msubiri wakati fulani, tutajadiliana, tutakubaliana.
Baba mwanaetonga baba, baba, baba mwanaetonga baba, baba mwanaetonga baba. Asante Doze, ndugu zetu wote, majirani, naomba nitumie nafasi hii sasa kuwatoa wasiwasi. Leo tunapokea mahari mengine awamu ya pili. Hilo lipo. Wanasema hilo ndio lilokuwa naliwaza. Sasa tunasema msio na shaka, aje hapa hadharani mumuone binti yetu, na atakwenda kukaa sehemu ile. Huyo ndio uongo kweli jamani? Kwani mlikuwepo siku ya kwanza nakutana mkuwepo nyewe? Kwa hiyo Wameweza hawajaweza? Wameweza, wameweza, wamefanya kazi kubwa, wameweza jamani, wameweza Wapare, haikuwa kazi ndogo, wameweza jamaa. Na Nchimbi mama yake ameweza, wameweza jamaa kuuza mtoto huyu, wameweza jamaa. Naomba mkae. Katibu, fanya kuuza soda. Una furaha. Asante. Ndugu zangu, sasa naomba niwazime macho yenu yaangalie mbele. Lakini leo mmoja ni msimamizi, mmoja ndio yule mliyemkusudia. Naomba msimamizi, hebu punga mkono. Huyo ni msimamizi, ni mdogo wako. Dada? Ah, okay. Ni dada. Sasa niseme tu akina Nchimbi pale si soko liko huru. Akina Makenya au ushapata chukua barua mzee Nchimbi? Si bado? Ya watu wametimiza lile lililokusudia. Tuombe, tuombe, tuinamishe vichwa vyetu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Tazama, tumeanza na wewe, tunaendelea na wewe, naamini tutamaliza na wewe. Tumeuona uwepo wako tangu walipokuja wageni wetu. Tazama yaliyokusudiwa yametimia. Mungu, simama wa Rebeka, uko tayari kwenda na mwanamume huyu? Na Rebeka akasema ndiyo, niko tayari. Leo Margaret wa mtu.
Nampenda, nampenda, ninampenda mpenzi aliyenichagua.
Aha. Sema Margaret.
Niacheni niende, niacheni niende, niende kwa mpenzi wangu aliyenichagua.
Sema. Vigelegele jamani huko.
Niacheni niende, niacheni niende, niende kwa mpenzi wangu aliyenichagua.
Aha. Vigelegele, vigelegele huko. Anamtafuta mume. Usije ukagusa ovyo ovyo ndugu yangu. Sasa wimbo una mantiki ule wana. Vigelegele. Wapiga picha wa simu. Wapiga picha wa simu kaeni pembeni kidogo. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele jamani. Studio. Weze? Jamani, huyu ndio kijana wenu mpya. Kijana mtanashati namuona. Kijana HB sio hemoglobin. Handsome boy. Okay. Baada ya kumtambulisha, kaeni wote, kaeni. Kaeni, kaeni, kaeni. Tunafukuzana muda kidogo sababu wenzetu wanatoka mbali. Karibu sana kijana wetu, ujisikie uko kwenye familia safi yenye upendo, inamcha Bwana na binti yetu. Nadhani wewe unajua zaidi, lakini akina Nchimbi, huyo mkweo ni mzee wa kanisa ujue. Kwa hiyo kanisa ukiliona police post, shughuli unayo. Kwa hiyo haina shida, haina kokoro kokoro, hawana. Karibu sana. Baada ya hapo.
Atuwezeshe kufikia ili tunalikusudia. Tafadhali Mage Makenya, sasa basi rudi studio, hebu mtengenezee mshenga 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 bwana. Naomba mje huku, naomba uje walete. Kaeni, kaeni. Doze, doze, doze. Sikuelewa furaha kubwa iliyompata dada mkubwa ghafla. Chezea Msimbazi wewe. Ah, sema hayawi. Kachukua chake mapema. Alo, wewe umenizidi akili. Okay, hebu nipate watu wawili wa champagne hapa. Watu wawili waje wafungue champagne.
Gracia, una poca de gracia para ti, pa' mí, allá arriba, allá arriba. Allá arriba, allá arriba, allá arriba, y ve, yo no soy marinero, yo no soy marinero, por ti seré, por ti seré, por ti seré.
Okay. Njeni kati, njeni kati, njeni kati. Asante, Mama Mere. Haya, naomba uje. Chukua hiyo. Safi. Wataalamu wawili kutoka mwambao Ziwa Nyasa. Ya kwanza hiyo, haya. Safi kabisa. Wataalamu wawili kutoka Nyasa. Safi kabisa. Huwa vidole vya kupika bana inakuwa shida kidogo. Karibu. Ah, vigelegele, makofi. Haya, mtu na shemeji yake na mtu na wifie. Safi. Haya, rudini kwa wazazi.
Nenda kule mimi nenda.
Hebu samba so. Hizo ngoma za Na huko basi. Wenyewe maso. Mzee Nchimbi ndani ya nyumba jamani, vigelegele. Vigelegele ndani ya nyumba mzee Nchimbi. Furaha furaha ya mwanaye Ibela. Huu masogo. Akina Nchimbi oye! Asante, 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 asante. Ngoma ya kupiga white tu. Naijua eh? Ni ya step ile inafanana fanana. Kwa hiyo harusi mtarajiwa, Mungu awajalie na sisi tuwe salama, tushuhudie ndoa yenu. Cheers! Kanganisha. Kanganisha. Jamani, usipige kwa nguvu utapasua glasi. Nani kavunja? Nani kavunja? Cheers! Jeni. Shanga, shanga. Cheers! Meza hii karibuni. Karibuni, karibuni. Haya, wapisheni na wenzenu. Haya. Wapiga cheers. Shughuli iko hapo.
Poke mahali ya Magnet. Sasa nashangaa kwamba inakuwa ni harusi. Yaani sio mahali tena, kama ni harusi. Sio kama ni harusi, ni harusi. Hebu au mimi sikusikia vizuri mwenyekiti. Hebu niambie kidogo.
Sasa ya mimi naogopa kumjibu mtu aliyechanganyikiwa. Ngoja tumwachie hoja yake, lakini leo tumepokea mahali, tunafurahia kwa ndoa hii ya asili. Asante sana. Kwenye picha.
Kupenda ni uchizi, wengine wanakufa hivi hivi. Akupendaye kweli akuachi uteseke hivi hivi. Kutoka moyoni siangalii usoni. Kweli.
Ondoka.
Basi mimi napenda kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmetupokea. Tunatamani tuendelee kukaa nanyi, lakini basi Mungu akitujalia siku nyingine tutaonana tena. Tuwaache na amani ya Bwana, tuendelee kuombea vijana wetu hawa.
Ni kipindi kigumu, kipindi cha mpito, lakini basi Mungu anaweza. Tuendelee kuombea. Basi niwatakie kila laheri, mbaki kwa amani, endeleeni kumaliza viporo viporo. Tunapo majaliwa tutaonana tena. Asanteni sana.
Mama nimemwomba aje atufungie.
Tulivyoanza sherehe hii mpaka tumefikia kipindi hiki. Sasa tunapojiandaa kwenda majumbani mwetu, Baba, tunaomba uwe pamoja nasi, tembea nasi. Na ndugu hawa tunaowaacha, tunaomba uwe pamoja nao, waongoze mpaka wamalize sherehe hii ya salama. Na pia tunaomba tuombee watoto wetu, ili siku ile ikifika, siku ya harusi, tuweze kushukuru jina lako. Ni maombi yetu haya machache kwa ajili ya jina la Mwokozi wetu Yesu, amina.
Twendeni.